Ambapo mwenzangu Patrick Amimo yuko kule, atakuwa anatupasha mengi yanayoendelea. Na Patrick, tunafahamu kwamba leo huenda kukatoka ratiba ya vikao vya bunge kabla ya uchaguzi mkuu, bunge la Seneti na vile vile bunge la Taifa. Ratiba ishatoka, kunani bungeni, Amimo?
Asante sana Lofty. Kile kinacho endelea kwa sasa ni kwamba wabunge wameanza, hasa katika bunge la taifa, wameanza kujadili ile hoja ya kupata likizo kadha wa kadha kabla uchaguzi mkuu wa Oktoba 26, ambapo hoja hiyo ipo inaendelea katika bunge la taifa sasa hivi, na kulingana na ratiba ambayo ilitolewa na ile kamati ya bunge inayo shughulikia ratiba za bunge ni kwamba wanataka siku ya Alhamisi ambapo ni kesho ndio itakuwa siku ya mwisho kwa wabunge katika bunge la taifa kuweza kuketi na kujadili hoja mbalimbali. Baada ya hapo watachukua siku 11 kupumzika, ambazo ni likizo fupi ya siku 11, na wanatazamiwa tena kurejea hadi hapo Oktoba 10 hadi 12 kwa siku 4, ambapo wataweza kujadili mambo kadha wa kadha ambayo watakuwa wameratibiwa. Baada ya hapo wataenda tena watachukua tena vikao, wataenda tena kupumzika kwa siku 25 kuanzia Oktoba 13 hadi tarehe 6 Novemba. Na hili nafikiri ratiba hii imetokana na kwamba Wakenya wanatarajia kufanya uchaguzi, marudio ya uchaguzi ya urais hapo Oktoba 26 kulingana na ratiba ama kalenda ambayo imetolewa na tume ya IEBC. Ndipo labda maana bunge likaweza kuona hili bunge la taifa likaona kuweza kwamba kuona kwamba wale wabunge waweze kupata nafasi ya kutoka kwenda kule nje na kujaribu labda kuwarai wananchi kujaribu kuja kujitokeza na kupiga kura kwa wale viongozi ambao wametolewa kwa sasa. Tunajua ni Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wa NASA ndio wagombeaji wawili ambao wamepewa fursa hiyo kushiriki katika uchaguzi huo wa Oktoba 26. Kwa hivyo ni siku tu tukisema kutoka hadi sasa kuanzia leo hadi siku ya uchaguzi, bunge la taifa litakuwa na vikao vinne pekee rasmi, na muda ule mwingine wote watakuwa kwenye likizo. Na hii inawadia wakati ambapo tumeona kuwa wanasiasa upande wa mrengo wa upinzani wamekuwa wakisema wamekuwa wakisusia baadhi ya vikao, wakisema kwamba bunge lilivyo sasa wanazidi kusubiri uchaguzi mkuu ambapo watajua Wakenya wataamua ni nani atakuwa rais wao baada ya pale, kwa vile baada ya ile mahakama ya juu zaidi ilipofutilia mbali ule uchaguzi wa urais uliofanyika mwezi Agosti tarehe 8. Na hivyo tumeona kwamba upande wa upinzani pia wamekuwa hawajaweza kuwasilisha majina ya wanachama wao katika kamati mbalimbali za bunge. Tumeona kuwa hata ile kamati inayoweka ratiba za bunge ilikuwa NASA iwasilishe majina 4 ya wateuzi wale wanachama wake, haikufanya vile. Tumekuwa pia na ile kamati ya uteuzi ambayo mjadala bado unaendelea. Tumeona upande wa Jubilee wamekuwa na wale wameteua tayari wanachama 12. Upande wa NASA ilikuwa wawe na wanachama 7, lakini hawajatoa pia ile orodha ya wale wanachama. Na tumeona hali hii inajaribu pia kuathiri shughuli katika bunge, kwa vile kamati haswa haziwezi kuanza kuketi kwa njia kamili bila ya wale wenzao wa upinzani, licha ya kwamba tuliona pale spika akisema kuwa hataruhusu labda kundi fulani ama sehemu moja wa bunge kujaribu kuhujumu utaratibu wa ama shughuli katika bunge. Lakini kulingana na utaratibu wa kalenda hivi ambavyo imepangwa, nadhani pia labda wale uongozi wa bunge wameweza kutizama wakaona kwamba kweli labda kutokuwepo kwa wenzao wa NASA kushiriki katika vikao hivi inahujumu taratibu, ndipo wakatoa huo mwelekeo ambapo labda sasa wapewe na fursa waende nje kupiga kampeni ili sasa labda baada ya uchaguzi wa Oktoba 26 labda mambo yataendelea rasmi, sababu hali hii pia imeathiri utaratibu wa serikali kwa vile kwa wakati huu wale mawaziri, iwapo hata kama Rais Uhuru Kenyatta angependa kutekeleza mabadiliko katika baraza la mawaziri ama labda kufanya uteuzi mwingine ama kufuta mtu, hawezi kufanya hivyo kwa sasa kwa vile sheria haimruhusu kwa wakati huu ambapo mamlaka yake ni yale.
Tuseme ni kama yale tuseme naweza sema ni mamlaka ya mpito ama incumbency, ambapo labda mamlaka yake mengi amepokonywa kwa sasa hadi Wakenya watakapoamua ni nani atakuwa rais baada ya uchaguzi wa mwezi Oktoba 26. Kwa hivyo hayo ndio yanajiri kwa sasa. Tumeona pale awali ndivyo Lofty.
Na mwenzangu Amimo, kabla ya kutupasha yale ya awali, navyofahamu umesema kwamba kutakuwa na likizo baada ya siku 11. Pengine kabla ya likizo hii ni masuala yapi, miswada ipi muhimu pengine kama umeweza kudurusu na kudakua, unaweza kutufahamisha itawekwa mbele ya bunge kwanza kabla wachukue likizo hawa wabunge wetu?
Kwa sasa hamna miswada ile tuseme ambayo naweza sema labda ni ya maana ambayo imewekwa mbele ya wabunge, ila tu kile tunachosubiri ni kuwa ile bajeti ambapo tume ya IEBC tunajua wanataka kupata pesa karibu bilioni 10 ambazo zitafaulisha ule utaratibu wa kuandaa ule uchaguzi mwezi Oktoba 26 pale, na hizi pesa ndio maana tumeona kwamba itabidi bunge liweze kuidhinisha hizo hela ili tume hiyo ya uchaguzi ikaweza kuendelea na hiyo shughuli ya kuweza kuendeleza ule utaratibu, kwa vile makaratasi yanastahili kuchapishwa yale ya kupiga kura, vifaa yale masanduku ya kupiga kura yanahitajika kununuliwa upya, kwa vile yale yaliyotumika katika uchaguzi uliopita bado yanahifadhi zile stakabadhi muhimu kwa miaka 3 kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo hizi hela itakuwa ni muhimu sana bunge liweze kujadili hiyo hoja na kupitisha, kwa sababu baraza la mawaziri wiki iliyopita waliweza kuketi na wakaamua kwamba tume hii ipewe hizo bilioni 10. Kwa hivyo labda kwa sasa kulingana na utaratibu zile vikao labda vya alasiri pale kuna masuala kuhusu labda ule mkataba wa Mto Nile, ndio mojawapo ya zile hoja ambazo zimewekwa pale. Kuna utaratibu mwingine ambapo labda alasiri wataweza kujadili ni masuala kuhusu tuseme ile tuseme kutakuwa na ile hoja ya kuangalia ule mpangilio wa ile tuseme ile mahakama ya Afrika Mashariki, mamlaka yake, watakuwa pia wakiweza kujadili ule kuwekwa msasa ama tuseme kuweza kuidhinishwa kwa ule utaratibu wa kuwepo ile bunge la Afrika Mashariki na kulipa mamlaka yake. Kwa hivyo hao ndio masuala tu ambayo yameweza kuwekwa hii alasiri ya leo kwa wabunge kujadili. Lakini iwapo bajeti haitaweza labda kuzungumziwa ama kujadiliwa kufikia pale kesho, basi labda hoja hiyo itapelekwa hadi tarehe 13 Oktoba mwezi ujao, wakati ambapo bunge litakuwa likirejea. Lakini wakati huo tena itakuwa imekaribia sana tarehe ya uchaguzi, kwa vile itakuwa imebakia siku tu kama 12 pekee kabla uchaguzi mkuu, na nidhani itakuwa ni jambo la halahala, wabunge wafanye halahala kuhakikisha kuwa tume hii ya uchaguzi inapata hizi hela ili ikaweza kuendelea na shughuli zake. Lofty.
Amimo, tukiendelea kufanya halahala, kuna kamati kama afya, kuna ya uhasibu, kuna ya bajeti. Je, ni kamati zipi muhimu labda mbili tatu ambazo lazima ziwe kwanza, ijapo hii kamati tekelezi ama ya uteuzi haijakamilika? Je, kuna zile kamati ni lazima ziwe hata kama NASA hawatapeleka wajumbe wao 7?
Kwa sasa ile kamati inayoshughulikia masuala ya utaratibu, yani House Business Committee, tayari hiyo iliweza kubuniwa licha ya kuwa tu ina wanachama kutoka mrengo wa Jubilee peke yake. Pia ambapo tumeona pale kumekuwa na kikao cha wabunge wa Jubilee hapo jana, ambapo waliweza pia kujaribu kudadisi haya masuala na wakadhani labda itakuwa ni muhimu zaidi kuwepo la ile kamati inayoshughulikia masuala ya bajeti na makadirio ya matumizi yale ya serikali, kwa vile haja hii ni muhimu sana kuwepo na ile kamati. Lakini pia hata iwapo kamati hiyo itabuniwa, sasa itabidi kuwa itakuwa tuna wanachama kutoka upande wa Jubilee peke yake. Kamati nyingine ambayo wanajubilee wanalenga hasa sana katika kuona kwamba labda imeweza kubuniwa haraka iwezekanavyo ni ile inayohusika na masuala ya sheria, yani Justice and Legal Affairs. Kamati hii tunaona labda wanajubilee wameweza kuilenga mno, sababu wamepanga mikakati ya kufanyia marekebisho baadhi ya zile sheria ambazo ziliafikiwa na ile kamati ya pamoja ya bunge zote mapema mwaka huu, kamati ambayo ilikuwa imesimamiwa na yule seneta Kiraitu Murungi na James Orengo. Tunajua kamati hiyo iliweza kuafikia sheria mbalimbali, na tunaona sasa wanajubilee wakati huu wako makini sana kubadilisha hizo sheria, ambapo hasa ile inayohusika na mfumo wa kupeperusha zile matokeo kwa njia ya elektroniki. Inaonekana wanajubilee wanataka kutupilia mbali hilo pendekezo, lakini iwapo hali hiyo sijui kama watafaulu, kwa sababu iwapo sheria kama hiyo itaweza kufaulu, kuna muda pia Wananchi lazima pia washirikishwe katika kutoa maoni yao kuhusu masuala kama hayo.
Naam.
Kwa hivyo lakini hiyo tu ni mambo ile mbinu mbinu kujaribu kushikashika kwa wanajubilii kuona iwapo hizo sheria zitawafaa ama vipi, lakini labda ikaweza huenda ikawa ni kibarua kikubwa.
Naam.
Lofty.
Shukran sana Patrick Amimo. Mtazamaji, huo ni mwenzangu akifanya halahala kutupasha leo katika bunge maswala mbalimbali, zile kamati muhimu kabisa ambazo zitapatiwa kipaumbele na vile vile ratiba ama shajara ya wabunge hawa kabla ya kuchukua likizo tarehe 13 hadi kurudi wakati wa uchaguzi tarehe 16 kunradhi Oktoba, kabla ya kurudi wakati uchaguzi utakapokamilika. Asante sana mwenzangu Amimo, tutakuwa tunayajua mengi zaidi, manake najua bado uko kule bungeni hadi vikao mwendo wa saa 8 viendelee na kutamatika. Mtazamaji, huko Mombasa viongozi wa vijana wamekutana na kutoa kauli zao kuhusiana na jinsi vijana wanavyojihusisha na kutumika katika shughuli mbalimbali za kisiasa. Mwenzangu